Mimi ni Dr. John Danielson Pallangyo, mbunge wa Jimbo la Arumeru Mashariki. Nakumbuka wakati wa kampeni zetu mwaka 2020 nilikuja kufanya mkutano Mbuguni, na siku hiyo nikaambiwa kero kubwa kabisa ambayo inatesa wananchi huku ni korongo la Mto Nduruma ambalo limefutika. Kwa hiyo wakati wa mafuriko maji yote yanakwenda kwenye majumba ya watu na barabarani. Mimi mwenyewe ni shuhuda kwa sababu wakati wa ziara zangu mwaka 2019 nilikuja kipindi fulani kule Shamba Rebuka, nilipitisha gari kwenye maji kwa mwendo mrefu kabisa zaidi ya kilomita 1. Kwa hiyo nikaahidi kwamba hilo nitalibeba, na nimehangaika hangaika kutafuta kwamba nimkabidhi nani huo mzigo. Kwa hiyo serikalini nimeshapita pita, nishasema sana Wizara ya Kilimo, Miundombinu, TAMISEMI, lakini hatimaye tarehe 27 tulikuwa na waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso. Kwa kuwa tulikuwa na timu nzima ya watumishi Wizara ya Maji kanda ya kaskazini, walikuwa na watu wa bonde la Mto Pangani. Kwa hiyo nilipoibuka nikalisemea hili, ndio waziri akasema sasa, wakati ule akasema basi watu mkurugenzi tuambatane naye twende tukakague hiyo kazi ili kazi hiyo tatizo hilo litatuliwe. Kwa hiyo leo tumekuja na mkurugenzi ni kwa ajili ya ku kickstart solution ya hili tatizo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa jinsi ambavyo alirespond haraka, lakini zaidi na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu mawaziri wanafanya kazi vizuri, kwa sababu rais wetu naye anafanya kazi, ni mahiri sana, anafanya kazi vizuri. Na unajua kwa huku Meru tumepata fedha nyingi sana mwaka huu, sekta ya maji, sekta za afya, barabara, tumepata fedha nyingi. Kwa kweli tunashukuru serikali kwa jinsi ambavyo inatufanyia kazi sasa hivi chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Eneo la kata la Shambarai ambayo ni kati ya maeneo yanayoathiriwa na mto Nduruma. Mto Nduruma umepoteza mwelekeo kwenye maeneo ya upande huu kutokana na kuathiriwa na shughuli za kibinadamu zinazofanyika upande wa chini na juu ya mto. Sasa kingo za mto huu zimelika, ambapo zinasababisha sasa maji kutoka katika mkondo wake na kuelekea makazi ya wananchi. Lakini Mheshimiwa mbunge amelizungumzia jambo hili katika ngazi mbalimbali za viongozi wenzake, na mara ya mwisho amelizungumzia mbele ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, na sisi tumepewa kama wataalamu ambao tunasimamia rasilimali za maji katika mikoa hii ya kanda ya kaskazini kwa maana ya Arusha, Tanga, Kilimanjaro, na pia tunahusika na wilaya ya Simanjiro kwa mkoa wa Manyara. Tumelazimika kuja hapa kushirikiana na wananchi na Mheshimiwa mbunge kufanya tathmini ya awali, kwanza kulielewa tatizo lenyewe. Kwa hiyo hii leo tulikuwa tuko katika kikao cha kushirikishana, na hatua inayofuata sasa ni hatua ya wataalamu kuja kutembea na kuona sisi kama wataalamu tunafikiria namna gani tutumie katika kulitatua jambo hili. Kwa hiyo tumekamilisha leo katika hatua hii. Sisi kama bodi ya maji bonde la Pangani tumesema tutalichukua na tutahusisha wadau wengine ili kuhakikisha wananchi hawa wanaondokana na adha hii. Serikali yao sikivu na sisi tupo kwa ajili ya kuwahudumia. Asante.